Maonyesho makubwa kabisa ya kimataifa ya vifaa vya umeme na teknolojia ya IFA yamefanyika mwezi huu wa Septemba mjini Berlin. Janga la virusi vya korona limefanya maonyesho ya mwaka huu wa 2020 kuwa na watu na makampuni machache. Teknolojia mojawapo iliyotangazwa ni ya ndege ya kuruka bila rubani au drone inayosaidia kusafisha uchafu uliopo hewani na usioweza kusafishwa na mashine ya kusafisha vumbi maarufu kama vacuum cleaner kwa Kiingereza.
There are some very, very tiny ultrafine particles that stay in the air maybe until, like, I don't know, several days or weeks even, and you just cannot catch them because they are too light. And this drone would help you to collect them and to give you a secure feeling that the air you breathe in your room is clear and clean.
Bidhaa nyingine za nyumbani zilizowakilishwa ni mfumo wa kuweza kutumia teknolojia inayoiwezesha mashine kufanya maamuzi sawa na ubongo wa binadamu au artificial intelligence katika kudhibiti vifaa vya ndani na kuweza kuvishughulikia hata wakati mtu anapokuwa mbali na nyumba yake kwa kutumia mfumo wa app.
This technology is very important to make your home very convenient so that you can steer everything via one app. And of course, to save energy by adjusting the strength of the light, for example.
Pia kulikuwa na kitengo kinachoonyesha jinsi maisha ya baadaye yatakavyokuwa. Hapo kulionyeshwa njia mbadala za usafiri wa baadaye na pia kulikuwa na sanduku linaloweza kumfuata mtu lenyewe. Mtazamaji, katika maonyesho haya ya vifaa vya umeme hapa mjini Berlin, kuna teknolojia mbalimbali ambazo zipo hapa. Kuna begi kama hili ambalo naweza nikaenda nalo bila hata kulibeba. Ninachotakiwa kufanya, ninabonyeza tu hapa kitufe, alafu begi hili linanipiga picha, alafu litanifuata popote ninapoenda. Ukiachilia hayo, kulikuwa na roboti zilizotambulishwa. Kwa mfano ni hii inayoitwa Pepper.
Pepper is a service robot, so his job is to work in hospitals, in stores, supermarkets, and at doctors to entertain people. It can answer easy questions. It's basically a receptionist.
Roboti nyingine iliyotambulishwa ni ile inayomwezesha mtu kutembelea maeneo mbalimbali akiwa mbali kupitia kompyuta yake.
We have customers actually already using it at the factory to take a tour, to inspect something. Or actually this robot is excellent because you have this wide view, as you can see here, of the surroundings.
Hivi ndio mambo yalikuwa katika maonyesho hayo ya kimataifa ya vifaa vya umeme na teknolojia ya IFA. Swali kwako mtazamaji, unafikiri teknolojia hizi zitaweza kusaidia maisha ya binadamu ya baadaye au zitapelekea tu upungufu wa ajira? Harrison Mwilima, DW, Berlin.